Maeneo ya Magomeni Mikumi, tawi la Mpira Pesa, kwa ajili ya kuletea ya spoti ya kimichezo, hususan klabu ya Simba Sports Club leo inaelekea katika pre-season. Na leo nimekutana na mwenyekiti Shabani tawi la Mpira Pesa. Kwanza heshima yako mwenyekiti.
Nashukuru Mungu niko salama, buheri wa afya kabisa, sina wasiwasi wala presha wala gonjwa lolote zaidi ya furaha ya timu yangu ya Simba Sports Club kusajili watu wa kuja kufanya kazi na kutumikia nembo yetu ya klabu.
Maingizo mengi tumeyaona, majina mengine msemaji wa CAF anasema magumu kuyatamka, bado anayafanyia mazoezi kuelekea katika Simba Day. Hii inakupa jiamini na kujiamini kiasi gani, na unaiona Simba yenye ya namna gani kuelekea katika msimu utakaoanza?
Maigizo bora. Kwanza kabla sijaanza kuzungumza mengi, niwapongeze viongozi wetu baada ya maneno mengi, purukushani nyingi, lakini watu walikaa chini wakajitafakari, na nimpongeze vile vile tajiri yetu Bwana Mohamed Dewji Mo, ni mtu ambaye mwenye hekima na busara na anaipenda klabu yetu kwa mapenzi kutoka moyoni kwake.
Mohamed Dewji.
Baada ya purukushani nyingi na vurugu nyingi na kelele nyingi, alikaa akajitafakari, akaona klabu yenye sehemu ya upande wa maisha yangu inapotea, akaamua mwenyewe kurudi kwenye nafasi yake, akasema anakuja kutengeneza Simba ambayo ya wanasimba wanahitaji furaha. Na hilo mwanzo lilikuwa na hofu, lakini watu wengi walikuwa na hofu nalo, lakini mimi nilikuwa sina hofu na hilo. Ndio maana niliposikia toka rudi, nadhani nilifanya interview nyingi sana, nikawaambia watu kwamba sasa hivi tajiri mwenye mpira wake ukanda wa CECAFA karudi, wana Simba tutapata furaha. Na iko na ndio tunachokiona sasa, anatusajilia watu wakuja kupambana ambao bado wanahitaji kupata mafanikio, kwa sababu kwanza umri wao unaruhusu kufanya kile ambacho kinachotakiwa. La pili ni wachezaji ambao ni bora katika ukanda wetu huu wa Afrika kwa sasa. Tumechukua wachezaji ma MVP kwenye ligi kubwa ambazo ni za mpira Afrika. Unapozungumza Ivory Coast, kila mtu anajua ina timu ya taifa bora, ina wachezaji wengi Ulaya wanatoka pale Ivory Coast. Unapozungumzia Nigeria, kila mtu anajua, sina haja ya kusema, ni nchi ambayo inatengeneza vipaji vingi na ni nchi ambayo hatari. Kwa hiyo kachukua sehemu tofauti vijana wa kuja kupambana klabu yetu. Kwa hiyo hilo tu peke yake linanipa raha na linanipa furaha kubwa ya kuona kwamba sasa Simba tunaenda kukomboa tena ukanda wa CECAFA, tusiitwe kama sisi wa kusindikiza kama wanavyosindikiza wengine, kama tulivyokuwa miaka minne mitano ya nyuma ya kuhakikisha tunabeba ukanda wa CECAFA, sio Tanzania peke yake, tunabeba ukanda wote wa CECAFA, na heshima hii ilipotea. Kwa hiyo tunataka kurudisha tena, na ikiwezekana heshima iongezeke zaidi ya kule nyuma tulikotokea.
Kushika nafasi ya tatu katika msimamo wa NBC Premier League katika msimu uliokwisha haikukunyima tiketi ya moja kwa moja kwenda kushiriki mashindano ya CAF. Umeangukia katika kombe la shirikisho barani Afrika. Unaiona wapi Simba katika mashindano hayo ikiwa anaingia kama janja wa mashindano?
Mimi niseme heshima kubwa ni mashindano ya kimataifa. Ligi tunacheza kugombea nafasi, lakini heshima kubwa mashindano ya kimataifa. CAF wana mashindano yao makubwa mawili kwa sasa. Naona na kuna shindano lingine wanataka kulileta Africa Football League ambayo tulicheza msimu uliopita, lakini mashindano makubwa ni klabu bingwa na kombe la shirikisho. Hayo ni mashindano makubwa ya chama chetu cha soka Afrika nzima CAF. Kwa hiyo Simba tumepata nafasi ya kuwakilisha nchi ya Tanzania na kubeba bendera kupitia kombe la shirikisho ambalo kombe lile nalo lina heshima yake. Kwa hiyo sasa hivi Simba tunachohitaji wale wajibu wetu kuhakikisha kombe la CAF sio tunaishia sehemu tunapolilia klabu bingwa, sababu klabu bingwa mara nyingi tunalilia tufike nusu labda fainali, lakini sana nusu.
Finali.
Sasa hivi katika shirikisho kwa ukubwa wetu, shirikisho baada ya kombe la klabu bingwa linakuja shirikisho. Kwa hiyo shirikisho ni kombe dogo chini ya klabu bingwa. Kwa hiyo tutakachokifanya, tutahakikisha kombe la shirikisho tunabeba Simba Sports Club ili heshima yetu ipatikane. Lilishawahi kuja tukicheza fainali mwaka 93 na Stella hapa Tanzania, uwanja wa Uhuru.
Abidjan.
Lilishawahi kuja lile kombe, lakini Mwenyezi Mungu bahati haikuwa yetu, Stella wakaja wakabeba. Tunataka tulilete sasa liende makao makuu ya klabu ya Simba likiwa mali yetu, na niwahakikishie wana Simba katika hiyo Hakuna shida, hakuna tatizo, tuko pamoja na tajiri wetu kalifanya lile ambalo tulikuwa tunalihitaji na akafanikisha kusajili wachezaji waliokuwa bora, wachezaji ambao tunajua wanakuja kuleta changamoto katika ukanda huu wa CECAFA, sio ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania tuna wasiwasi nayo. Ligi ya Tanzania hamna klabu yoyote ambayo ina wachezaji wenye uwezo kushinda Simba Sports Club. Kwa hiyo niwahakikishie kwa wana Simba wasivunjike moyo, wahakikishe wanaipa support timu yetu na wahakikishe kila hatua wanaifanyia dua timu yetu ili kuwezekana iweze kufanya vizuri.
Tumeshuhudia mara nyingi timu inapobomoa kikosi, tuseme kwa asilimia kadhaa, Simba ameweza kuondoa baadhi ya wachezaji. Hii haitaleta athari kuelekea katika msimu unaokuja, kana kwamba wageni wengi mpaka upatikane muunganiko wa kikosi, kuchelewa kuweza kupata mafanikio ikiwa kutoa kombe la NBC Premier League ambalo umelikosa kwenye misimu mitatu mfululizo.
Simba wamebomoa kikosi, lakini kikosi kile kimebomoka kwa sehemu mbili. Ya kwanza, kuna wachezaji kweli walikuwa wanaanza katika kikosi chetu, lakini walikuwa hawaitumikii klabu yetu kwa moyo wao mmoja. Kwa hiyo hilo nadhani kwetu halitotuathiri zaidi. La pili, Simba wameleta watu ambao wanahitaji mafanikio kwa sasa na ni damu changa. Kwa hiyo watapambania kwanza kwa maslahi ya klabu, la pili watapambana kuhakikisha tusitoke nje ya mfumo kwa sababu ya wao wenyewe kwanza kuzidi kujinufaisha na kusonga mbele katika maisha yao ya mpira. Nikichukulia mfano wa swala moja, tumewaona wachezaji wengi wanatoka klabu ya Simba, lakini baadaye wanatoka wanaenda kupata timu kubwa, wanaenda kucheza. Wengine tushawauza mpaka nje ya Tanzania, sio mmoja. Kwa hiyo hata wale vijana wanaokuja wanachukua rekodi ya wale wachezaji wa nyuma ambao walipita katika klabu yetu ili waweze kufanya vizuri, waweze kufanikiwa kwenda mbele zaidi, ikiwezekana Ulaya, ili waweze watangaze majina yao na waweze kufanikiwa katika maisha yao kupitia klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo swala la kuondoa wachezaji wengi katika kikosi hilo mimi nadhani kwetu halitotupa chachu wala changamoto ya kwamba tunaweza tukapoteza nafasi yoyote katika ligi hii, na niwahakikishie wana Simba, Simba imefanya mabadiliko makubwa, lakini tuna uwezo wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, tukawakilisha tena klabu bingwa, tukazidi kulinda heshima yetu.
Tukazidi kulinda heshima yetu ambayo tuliweza kuyaona. Labda ungetamani bado maingizo mengine yaendelee kuingia ndani ya kikosi hicho cha Simba Sports Club, na kama ipo haja ya kuendelea kuingiza maingizo mengine mapya, je, ni maeneo yapi muhimu ambayo wewe unatamani, aidha ni mchezaji gani ambaye wewe sasa unatamani labda akiingia fulani mimi nitaridhika kwenye kikosi changu?
Yaani kwa sasa hivi nimesharidhika. Scout ya Simba inafanya kazi. Kuna watu wengi wanasema Simba scout yake haiko sawa, lakini mimi siamini kwa hilo. Scout ya Simba inafanya kazi kubwa sana.
Shida iko wapi sasa?
Inafanya kazi kubwa sana. Mpira wa Tanzania ni mpira wa fitna. Yaani mpira wa Tanzania, kwa mtu anayefuatilia mpira wa Tanzania anajua kabisa mpira wa Tanzania ni mpira ambao una fitna nyingi kuliko ndani ya pitch.
Umezungumzia swala la kusema scout ya Simba iko bora.
Kwa mfano,
Je, tatizo lilikuwa wapi kwenye misimu hii?
scout yetu bora ndio wanakuja hapo. Tuna misimu sio miwili mitatu. Scout ya Simba ni bora kwa sababu Simba miaka mitatu tumepoteza ubingwa, lakini ndio klabu ambayo wachezaji wake wanazungumziwa zaidi katika vilabu vingine ukanda huu wa Afrika kuliko klabu yoyote ambayo unaiona iko hapa Tanzania au ukanda huu wa CECAFA. Na ukitaka kujua kwamba scout yetu sisi ni bora, wachezaji ambao wametoka klabu ya Simba wakaenda katika vilabu vingine wanaonekana lulu na ni mali zaidi. Kwa hiyo kama isije kwa scout yetu bora, wachezaji wale wasingetakiwa na klabu nyingine. Kwa hiyo scout yetu sisi ni bora, ila mpira wa Tanzania una mambo mengi, na kuhakikishia scout yetu ni bora tena zingine. Wao wanaosema kwamba timu zao bora wameishia hatua tuliofikia sisi katika mashindano ya klabu bingwa. Timu za Tanzania ambazo ni Yanga na Simba zilicheza klabu bingwa, wote tumeishia hatua ya robo finali.
Alidhulumiwa goli.
Sio goli kwa sheria ya mpira, sheria 17 za mpira za CAF, lile sio goli. Nani za FIFA, lile sio goli. Lakini kwa sheria ya Yanga lile goli. Kwa sheria ya Tanzania ambao wana miemko lile goli. Lakini
Katika interview rais wa CAF aliulizwa na alikiri kwamba lile
kaweka propaganda kwa sababu kwa Wanaendelea kujiamini Yanga, lakini ukweli unabaki pale pale. Mwamuzi wa katikati sio rais wa FIFA wala sio rais wa CAF. Refa wa katikati ni refa ambaye anachaguliwa akiwa na wenzie vibendera na yeye wa katikati. Kwa hiyo kama rais wa CAF alisema hiyo utashi wake yeye, lakini mwamuzi anayejua sheria 17 ni mwamuzi ambaye kasimama katikati. Niwape mfano, goli likifungwa refa likishakuwa halali, refa goli lazima alikubali, hawezi kukataa. Likiwa goli sio halali, basi refa anakataa. Na magoli iliyofunga Yanga yanafungwa sana, tunaona na yanaonekana sio magoli tena Ulaya. Kwa hiyo unapolizungumzia lile goli, ina maana wewe sasa unaenda kwenye sehemu ya kundi la sheria za watu wa Yanga, wana sheria zao za mpira. Ila ukitaka kuchukua sheria za mpira CAF au FIFA, lile sio goli.
Okay, so tuame huko ambapo Yanga Africans ilishapita na kuweza kuondoshwa nje ya mashindano na Mamelodi Sundowns. Kwa wewe, kwa aina ya wachezaji ambao wameingia katika kikosi, ni mchezaji yupi ambaye anakuvutia, anakupa kujiamini? Nikisema ni kuuliza utasema ni wote, ila sasa lazima kuwe kuna mmoja ambaye unasema mchezaji huyu mimi ananipa matumaini kuelekea katika msimu unaokuja, licha ya kuacha wenzie wote wanatoa.
Wachezaji wa Simba wote bora kama nilivyosema, na mara nyingi na mimi skauti yangu na namwamini Mzee Magoli. Mzee Magoli aliwahi kufanya kitu kibaya kwenye usajili wetu. Yeye kasimamia sajili na uhakika kila mchezaji aliyempendekeza ni bora. Na yeye ndo alileta wachezaji ambao sasa hivi wanaonekana lulu kwenye vilabu vingine vya nyuma mwiko huko. Yeye ndo aliwaleta, na aliwaleta wale vijana wakiwa bado wadogo kama hawa sasa. Vijana ambao wana damu ya kucheza mpira. Kwa hiyo ukizungumzia MVP wa Ivory Coast sio mtu mdogo, mkubwa. Tumechukua MVP wa Ivory Coast. Ukizungumzia MVP wa Nigeria ambaye ndio namba 6 halisi yuko klabu ya Simba. Kwa hiyo hawa wachezaji wote bora, lakini ubora zaidi zaidi na zaidi tutakuja kuona kwenye pitch dakika 90, na ubora zaidi tutakuja kuona kila mtu atakachofanya akiwa uwanjani. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukasema, lakini na uhakika skauti yetu na mzee wetu Magoli wamesajili wachezaji wakuja kutupa mchango na kutusaidia. Kwa hiyo kila mchezaji aliyokuja klabu ya Simba ni bora zaidi ya bora na zaidi ya bora ya wachezaji wa vilabu vingine.
Okay, thank you zimesimama na welcome tunaona zinaingia. Hii inaonyesha picha halisi kuwa waliopo wanatosha na tutashuhudia maendeleo mapya tu pasina kuondoka mchezaji na timu inaelekea katika pre-season.
Thank you Simba hazijasimama. Simba ni klabu ambayo inafuata taratibu na sheria za mikataba na sheria za kila mtu ambaye tuliweza kumsajili pale. Sisi hatukuwasajili wachezaji kiuni kama watu wengine wanavyofanya, wanamshawishi mtu kwenye klabu yake, ligi haijaisha zaidi ya miezi 8 6, unamshawishi mtu anaenda kubebea klabu yake. Simba ni klabu ya watu wa ungwana. Simba watu wake ni watu ambao wanajua sheria za mpira. Huwezi kumpa mtu thank you kabla bado hujakaa mezani mkaenda kumalizana mikataba. Thank you ni kitu ambacho ni cha kutamka kwako wewe mwingine ili usije kama mtu kaachwa. Lakini kuna wachezaji tayari walishakaa na viongozi wetu chini, viongozi wetu wana hekima na busara, wamekaa nao chini, wamemalizana nao. Baada ya kutambulisha wachezaji wapya, baadaye wachezaji wengine wanasema huyu na huyu atoke naye katika rekodi. Leo ukisema unataka thank you, thank you gani? Simba ina wachezaji wa kigeni 12. Mpaka sasa hivi wamesajili wachezaji 7 na bado tunamsubiri mfalme wa ligi ya Kongo Elie Mpanzu anakamilisha mchezaji wa 8. Mpaka sasa hivi tushasajili wa kigeni ambao ni wa nje wachezaji 7. Tulikuwa na wachezaji 12. Kwa hiyo kama una akili timamu unapiga mahesabu, kuna wachezaji 12, Simba amesajili wachezaji wa 8 au wachezaji 7. Kwa hiyo kuna wachezaji 7 wengine wanaondoka, na hiyo haina siri. Kuna wachezaji wetu ambao tunajua kabisa wanabaki, tunajua kabisa anabaki, na nadhani kila mtu kaona Ayubu lake anabaki, Chamalo Mfondo tumemuona jana katika kikao na wale wanasafiri, sawa.
Ngoma.
Fred Michael tumemuona anabaki. Kwa hiyo wengine sasa watasema wao ambao bado wana kiherehere cha kutaka kujua Simba wanaenda kumwacha nani. Nakwambia hivi, mchezaji ambaye hujamuona kwenye kikao cha jana ambaye msimu uliopita alikuwepo, basi ilishampitia panga la Alpaslan Bey. Kwa hiyo sisi tunabaki na watu ambao tunaenda kufanya nao kazi.
Kuishi kwa mazoea kwa sasa Simba tumechoka. Tunaenda kufelishwa kwa sababu ya mazoea ya watu wametuzoea. Tunafelishwa kwa sababu kuna wachezaji walishatuona kama Simba klabu ya mchezo mchezo. Sasa kwa kuwaonyesha, hatuangalii ubora wako, hatuangalii wewe nani. Tukiona kama misimu mitatu miwili umetufelisha, basi tunakupa panga, unakaa pembeni, anakuja mama mwingine anakuja kufanya kazi. Na niwaambie wana Simba wasiwe na hofu, tuliwaacha wote maveterani.
Chama anaye veterani.
Huwezi kuwa na umri wa miaka 32 ukawa sawa sawa na mtu mwenye miaka 24. Hata kwenye spidi ya kukimbia hivyo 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 vitu hakuna. Kwa hiyo wacha watu wachukue maveterani. Sisi tunachukua vijana kuja kufanya kazi. Na mtu anasema Simba na watoto. Mtoto mwaka mmoja mpaka miaka 17 kwa sheria ya nchi.
Chama angeongeza mkataba angemuita veterani.
Simba hatujakuwa na mahitaji na mchezaji kama huyo. Kwanza usimuone habari za mchezaji ambaye wa ovyo ovyo. Sisi hatuchukui wachezaji tukakaa nao zaidi ya miaka 30 na sisi klabu ya Simba ni klabu ya mpira. Tunamwangalia mtu uwezo wake. Kwa hiyo yeye mwache akastafu kwenye sehemu ya kustafu ya mpira kama walivyoenda wengine wakaenda kustafu. Simba sio sehemu ya kutaka wewe ujifanye mfalme mpaka eti ustafu kwa sababu ya maneno ya watu. Chama alishaona kabisa, na nadhani tajiri alimwambia kwamba sasa hivi naleta vijana hawa, akaona hawezi kupata namba kwenye klabu ya Simba, akaona mwenyewe bora hata akae pembeni. Viongozi wakamwambia sisi mkataba na wewe tena hatutaweza kuongeza, nenda utakapo. Nadhani sheria zipo, tulimsaini miaka miwili, mkataba wake mpaka umeisha. Hatujataka huduma yake kwa sababu muda wake wa kutumikia klabu yetu umeisha na umri wake hauruhusu kucheza klabu yetu, kwa sababu klabu yetu tunahitaji mafanikio. Hatutaki kubeba watu ambao baadaye unaenda kuwapa ile pension ya NSSF akiwa kwako. Kwa hiyo sisi tunataka vijana wa kuja kupambania klabu yetu.
Okay, Yusuf.